Aliyekuwa waziri wa uchunguzi wa Urusi Roman Starovoit anashukiwa kujiua ikiwa ni saa chache baada ya Rais Vladimir Putin kumfukuza kazi. Vyombo vya habari vya Urusi vilikuwa vimeripoti. Waziri huyo ameripotiwa kujiua saa chache tu baada ya kufutwa kazi na Rais Vladimir Putin, kwa mujibu wa shirika la habari la serikali ya nchi hiyo ambalo lilinukuu kamati ya taifa ya uchunguzi. Imeelezwa kuwa Roman Starovoit alijipiga risasi na kujiua siku ya Jumatatu akiwa ndani ya gari lake huko Odintsovo, mji ulio magharibi mwa Moscow, ambapo kamati ya uchunguzi imenukuliwa ikieleza yafuatayo: mazingira ya tukio yanafahamika, dhana kuu ni kujiua. Japokuwa hakuna sababu rasmi iliyotolewa na serikali kuhusu kufukuzwa kazi kwa waziri huyo, wengi wamezungumzia mashambulizi yanaendelea ya ndege za Ukraini dhidi ya Urusi yaliyosababisha machafuko na kukwamisha usafiri wa anga nchini humo mwishoni mwa wiki iliyopita na kusababisha kufutwa kwa mamia ya safari za ndege na abiria ambazo zilikuwa yalikwama. Starovoit aliteuliwa kuwa waziri wa uchunguzi wa Urusi mwaka 2024, ambapo kabla ya hapo alikuwa gavana wa mkoa wa Kursk kwenye mpaka na taifa la Ukraine. Bana, kule nchini Urusi sasa hivi watu wako na maombolezo ya kifo cha aliyekuwa waziri wa uchunguzi kwa sababu tu alikuwa amefukuzwa kazi, na hivyo kwa taarifa ama ripoti ambayo imetoka ni kwamba amejiua ili maisha mengine yaweze kuendelea baada ya kufutwa kazi. Kwa hiyo nadhani ilikuwa kazi anaifanya sehemu yake ya maisha siku zote, alivyoona nimetumbuliwa, ngoja nichukue maamuzi mengine. Hiyo ni ripoti ya awali ya uchunguzi, lakini kama kutakuwa na mengine basi tutaendelea kujuza kilichojiri kule Urusi.